Ndoto yake ilikuwa kusomea computer science. Haikutimia kwa sababu mbalimbali ikiwemo swala la uchumi. Badala yake akasoma mass communication na leo hii ninavyozungumza ni mmoja wa vijana wachache na wenye ushawishi mkubwa katika kutengeneza content za teknolojia Tanzania. Nazungumza na Safiel Nashon almaarufu Snash. Karibu kwenye Joel Media Podcast. Jina langu ni Joel Kadaga, content creator. Yes guys, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii, usahau kusubscribe. Leo niko na Snash, one of the best content creator za technology Tanzania. So I'm sure mtajifunza mengi na mi nitazungumza naye hapa, mtaweza kuona namna gani yeye safari yake alianza na kuna fursa kiasi gani ya wewe kuanza kutengeneza content za technology. Snash, karibu sana.
Bwana, shukrani sana Joel. Nilikuwa naona hizi tu wadau mbalimbali wakifika hapa, nikasema hebu na mimi leo nifike hapa kwenye kiti cha moto cha bwana Kadaga.
Yes. Ndio. Ndio. Kwanza mi nashukuru sana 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 kwa wewe kufika hapa leo, kukubali kuwa mmoja wa watu ambao tunazungumza. Lengo ni kuonyesha vijana kwamba hivi vitu vinawezekana, lakini pia sisi tusogee. Yes, haina maana sisi tunapokaa hapa tumeshafika. Na nyinyi mnaotutazama, kama mnadhani kuna nafasi, kuna support yoyote mnaweza kutoa, fanyeni hivyo ili na sisi tufike tunapotaka.
Of course.
Yes, unatengeneza content za technology. It has been a long time now.
Ndio.
Unakaribia subscribers 100,000 wakati tunarekodi video hii.
Okay.
Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo unafanya.
I say nashukuru sana.
Yes.
Japo kitu kikubwa ambacho kidogo kinakwamisha, unajua masuala ya technology,
Yes. Yes.
wanawake sio wapenzi wa teknolojia. Yaani hiyo ndo changamoto, wanawake sio wapenzi wa teknolojia.
Yes. Yes.
Unakuta 70% ya subscribers ama 80 ni wanaume.
Yes.
Kwa hiyo ingekuwa wanawake wapo pale, ina maana sisi tungekuwa tuko mbali sana.
Yes. Sure.
Ingekuwa labda tu hata milioni huko. Lakini sasa unakuta ni washikaji tu, ni wadau wanaume, yani wazee, vijana, lakini wanaume zaidi.
Yes. Yes. Okay. Of course technology ni kitu ambacho hatuwezi kukiepuka kwa sasa. Ni kitu ambacho karibu kwenye maisha yetu yote tunajihusisha au kufanya vitu ambavyo vinahusiana na teknolojia.
Ndio.
Aidha ni home appliance, ni electronic, ni watu wa technology, kila mtu anaguswa.
Ndio.
Lakini mimi naona kabisa vitu vya teknolojia sio vitu virahisi. Labda pengine hata makundi baadhi unayowataja hawajiengage sana. Courage ya wewe kupata kujifunza na kufanya mambo ya technology unapata wapi? Kwa sababu inaonekana unajifunza vitu vingi sana, mara magari, si electronic tofauti tofauti. Unapata courage wapi ya kujifunza zaidi?
Ni passion, ni passion. Mimi sio mzuri, kwa mfano, mimi sio mzuri kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi nawaambiaga watu huwa hawaamini. Mimi naweza likatokea jambo la mitandao ya kijamii likanipita pasipo mimi kujua kwamba hichi kitu kimenipita.
Yes.
Unaweza kukuta habari imepostiwa, watu wamesoma udaku sijui nini, wiki tatu, mimi kwani nini? Unasikia, kwani hujaona Insta?
Yes.
Hata kwa mfano unakuta hizi page wameposti, kukiwa na article ya kusoma siwezi kusoma.
Yes. Yes, yes.
Lakini inapokuja katika swala la technology nitasoma hata kama ni page 2.
Yes. Yes.
Na najikuta nikishasoma paragrafu ya kwanza ya pili tayari nimeshaelewa. Kuna history kidogo hapa.
Ndio.
Mimi wakati niko darasa la 7 nilikuwa napenda sana kompyuta.
Ndio.
Nakumbuka nilikuwa na IBM yangu moja hivi. Ile IBM niliharibu mwenyewe pasipo kuelewa. Nilikuwa na dogo wangu mmoja hivi. Sasa nilikuwa sitaki atumie ile kompyuta. Kwa hiyo nikaa naizima, nikaenda shule.
Yes.
Sasa nikasema nikika password still atawasha.
Yes.
Kwa hiyo mimi nifanye isiwake kabisa. Nyuma kwenye desktop kuna kuchange pale DC ama AC.
Oh yes, yes, yes.
Mimi nikachange. Sawa, mawazo yangu nikawa najua hii itakuwa ni power ya umeme.
Ndio, ndio.
Kwamba
Akiwasha atashindwa kuwasha.
itashindwa kuwaka.
Yes.
So wakati nimezima nikaijaribu pale pale, nikasema ngoja niangalie kama itawaka. Nikasikia pap! Nimetoa umeme, umeme umekuwa mwingi, yani kiwango cha umeme kimekuwa kingi zaidi.
Yes. King, yes.
Nikajua hii bwana kumbe sio, nimeharibu. Kwa hiyo nikahangaika sana kutafuta, ndo kwa mara ya kwanza nikafungua kompyuta ndani. Ile mashine nikaifungua kabisa IBM, nikakuta, nikasema hapa ile ngwe itakuwa bila shaka ni hii.
Yes.
Hii ndio ambayo inaonekana ina wires na power supply. Nikahangaika sana kutafuta power supply ya IBM nikakosa. Nikapata power supply ya Dell.
Yes.
Nikaimonti pale.
Monti ikaa inawaka, baada ya muda mashine inazima. Ujumbe unakuja Kiingereza, kipindi hicho hata Kiingereza hujui vizuri.
Uelewe, yes.
Unasoma unajua kumbe kuna feni ile power supply yake ilikuwa na feni automatic inapoza ile mashine pale.
Yes, ambayo yes.
Kwa hiyo nilichofanya nikatengeneza kifeni kingine kwa pembeni kwa kuungaunga na nati, nikaangalia nikafunika mashine yangu inaendelea kupiga mzigo.
Yes.
Kwa hiyo toka siku hiyo mzuka wa kompyuta ikafikia pale. Nimefika darasa la 7 nikawa mimi natengeneza sana kompyuta Tanga. Tanga kule mimi nimezaliwa Tanga, nimekulia Tanga.
Okay. Yes.
Asilimia kubwa ya watu wakawa wananijua mimi ni fundi kompyuta.
Fundi kompyuta. Okay.
Kwa hiyo nikawa natengeneza sana kompyuta, naletewa kompyuta za watu. Nakumbuka Daily walitoaga mashine fulani hivi zilikuwa zinasumbua kitu kimoja. Zile mashine kwa unaweza kutumia, baada ya muda zikawa zina waka yellow light. Pa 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 pa.
Okay, yes.
Inaweza kukaa baada ya muda afu ndio ina start. Kwa hiyo ikawa inaweza kafika time isiwake kabisa.
Okay.
Zile mashine zilitupa hela sana, kwa sababu ilikuwa ni mchezo mdogo tu wa kucheza nao.
Kuiwasha, yes.
Kwa hiyo ndoto yangu mimi ilikuwa ni kuja kusoma computer science.
Okay.
Sijui umeelewa?
Yes.
Kuingia shule na kusoma computer science. Mimi nilikuwa na akili sana darasani. Sijisifie, nilikuwa na akili. Mimi sijawahi hata siku moja kukaa na kusoma.
Yes. Ndio.
Yaani ile nyumbani kujisomea sijui, yani nilikuwa tukimalizana na mwalimu hapo hapo.
Yes, yeah.
Ila form 4 nikafeli. I say, ukoo wangu mzima watu wengi walijua mimi nitatoka na wani. Ila form 4 nikafeli, matokeo ambayo yalikuwa naruhusu kwenda chuo, lakini hayakuja matokeo mazuri.
Yes. Ndio, ndio.
Nikasema sasa hapa nafanyaje? Watu wakasema makompyuta, unajua zile yani familia zetu
Kwamba yes, ndio yamekusababisha wewe ufanye hivyo.
yes, mimi ndo maana nimejifunza kuwa baba tofauti sana nyumbani. Yani kuna vitu ambavyo watoto wanatakiwa kujua. Yani kompyuta nini, yani mzazi haoni kama kuna kitu huyu mtoto kwenye masuala ya kompyuta. Kwa nini simuendeleze?
Yes.
Kwa nini anapenda hivi vitu? Kwa hiyo ikawa lawama ni nyingi sana. Mimi nikamwambia, mimi ndo nilimwambia mama yangu, mama anahitaji kurisiti.
Yes.
Ni wachache sana mtu anambia mwanae anataka, kwa sababu nilikuwa nasema haya matokeo sio mimi.
Yes. Tena umri wa form 4 watu wengi ni wa muda wa kukata tamaa na kusema au labda aongozwe na mzazi kwamba fanya hiki sasa. Lakini wewe uliamua mwenyewe kwamba una reset.
Nikasema mimi na risiti.
Narudia mtihani, yes.
Yes, kwenye kurisiti nikamwambia naomba mnilipie sehemu ya kufanya mtihani na sehemu ya kukaa boarding. Mimi sijai kukaa boarding, ila ndio ilikuwa time yangu kukaa boarding.
Yes.
Kwa hiyo nikaomba shule fulani nikae boarding kwa miezi 9 mpaka kipindi cha mtihani ili nisiwe na mambo mengi.
Okay.
Nikakaa nikamaliza, yale matokeo ambayo niliyakimbia yakarudi yale yale, ikawa ni copy and paste.
And paste.
Tena sio copy, cut.
Yes, yes, yes. Cut and paste, yes.
Cut and paste. Bahati mbaya, kipindi ambacho matokeo yanatoka ndo kipindi ambacho mama amefariki.
Wow, pole sana.
Kwa hiyo mama hakupata nafasi ya kuona yale matokeo mara ya pili.
Okay, yes.
Pale life ndo likatwist sasa. Nakumbuka kuna mtu mmoja siku moja nikaa naongea naye, akaniambia, "Mbona unajua unafaa kuwa mtangazaji, kwa nini usi?"
Yes, yes.
Nikasema lakini kweli. Though nilikuwa napenda sanaa pia. Nikasema basi nichukue fomu ya sanaa. Kabla ya hapo nikaa nahangaika kusoma certificate za kompyuta.
Yes.
Kuna mtu mmoja ndo akanikatisha tamaa, akaniambia bana, ma computer science haya ili usome nataka usome sana.
Yes, yes.
Uwe na ma certificate, diploma, degree, sijui ndio unapata hela.
Yes.
Yaani kwenye level ya kawaida utakuwa ni wale IT tu wa kunjunga njunga, nani wa kukusomesha?
Kwa kawaida, yes. Yes.
Nikasema ngoja nikasome basi mass communication. Nikasoma mass communication, nika St. Augustine pale. Nikikupa transcript yangu ya wakati nasoma mass ya chuo, utasema jamani genius.
Ya chuo, yes. Yes.
Ni A, A, B plus, A, A.
Yes.
Baada ya pale nakumbuka wakati niko chuo nikapata nafasi ya kufanya kazi ya Passion FM.
Okay.
Passion FM nilifanya kazi pale. Kwa natoka chuo naenda kufanya kazi Passion FM. Nikaa na kipindi chetu pale cha masuala ya boda boda nini.
Yes.
Siku hiyo nikaja nikapewa mshahara wangu wa 150,000. Yesu, laki, mshahara 150,000.
Ukafurahi, yes, kwamba umeanza kulipwa sasa. Yes.
Umeanza kulipwa sasa. Lakini sasa mimi nikakutana siku moja na marehemu Ruge Mutahaba nikimuomba kazi.
Yes.
Ruge akaniambia kitu kimoja, akaniambia sawa, chukua mfano mimi namtoa pale Bidazen na Klaus, tufanye mpango, mimi namtoa Bidazen pale na kuweka wewe, una kitu gani cha ajabu?
Clouds hapo nazungumzia, yes. Swali gumu.
Yes, nikarudi nikasema lakini kweli.
Yes.
Kwa hiyo ile ndoto ya kukaa sijui Maklaus sijui kuajiriwa wapi ikakatika pale. Nikasema kweli, lakini hamna chochote ambacho.
Unaweza ukaofa, yes.
Nikaa najitafuta. Siku moja nikafikiria, nikamwona Kitenge, no, niliona kuna kipindi fulani Kitenge na Salama Jabir wanatangaza mpira.
Okay.
Nikasema si journalist hao ambao wanapata michongo kwenye mpira.
Yes.
Mimi napenda sana movie. Nikasema ngoja mimi nianze kuwa journalist wa movie.
Wa movie, yes.
Nichambue movie.
Nikafanya fanya movie nini. Kuna mshikaji mmoja anauza duka Kariakoo, akana ananiambia basi nakupa tu vidili. Of course ilikuwa haina impact kwake kwa kipindi kile.
Yes.
Sasa akawa ananipa hela tu za kula. Unaona unanitangazia tu humo humo. Haikuwa haina impact sababu ilikuwa sio kubwa.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu. Kwenye kufanya kuna mshikaji mmoja ni owner wa dukani kwetu, anaitwa Kaiser.
Yes. Yes.
Akaniambia mimi nataka tufanye kazi, lakini mimi nataka tufanye kazi kwenye mambo haya, wewe unazungumzia vitu vya electronics.
Vitu, yes.
Kipindi hiko sikuwa najua kama kuna YouTube, kuna watu wana, hiyo ni mwaka
2000 na ngapi?
2020, corona inaanza.
Okay.
Kwa sababu 2019 mwishoni nilienda East Africa.
Yes.
East Africa radio pale.
Okay. Yes.
Kwanza kuna mtu tu aliniambia kuna mchongo. Kwa hiyo nimekaa sana nyumbani nikasema ngoja tu niende.
Yes. Ndio.
Lakini kufika nikaona masuala yale ya udaku sijui nini vipindi, nikaacha kabisa East Africa.
Yes. Yes.
Nikakutana na mshikaji 2020. Ndo akaniambia mimi nataka kufanya, ndo ananionyesha sasa anachotaka.
Anachotaka, yes. Anakupa picha, ndio.
Ikabidi sasa nionyeshe YouTube wakina Marcus Brownlee, Marcus Kenneth Brownlee ambao ni MKBHD.
Yes. Yes. Yes.
Naona mshikaji anazungumzia magadgets manini.
Yes. Yes.
Sasa mimi ndo nikarudi nyuma. Mimi mbona hivi ndo vitu vyangu?
Yes.
Lakini sikuwahi kujua kama ni mchongo.
Yes.
Nikasema kumbe naweza nikawa ni journalist wa nani? Ni journalist wa 2020.
Hiyo ni 2020 unazungumzia. Yes.
Kumbe naweza nikawa ni journalist wa teknolojia.
Yes.
Kwa hiyo mshikaji sikumwambia kwamba hivi mimi vitu navijua muda mrefu.
Yes, yes.
Kwa hiyo jamaa alikuwa anafikiria kwamba tunaweza tukafanya kweli. Tunaweza tukaenda kweli jamaa, mbona kama hana uhakika.
Yes. Hana uhakika, yes, yes.
Nikamwambia tufanye. Mimi yale mambo nayajua. Kwa hiyo kuniweka katika hiyo sehemu nikazidi kuanza kusoma sasa.
Ndio, ndio.
Nikaa nasoma 4K.
Nafuatilia, yes. Yes.
Kumbe watu wanalia. Nakumbuka kipindi kile unaambiwa nunua TV hii ni 4K. Mtu anataka TV ya 4K lakini hakuna faili ya 4K.
Yes. Yes.
Nikatengeneza video ya kwanza inaelezea 4K ni nini.
Yes.
Ikaenda ile video. Nikasema sasa hapa hapa. Nikapiga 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 nikapiga.
Nashikilia hapa hapa, yeah.
Baada ya muda fulani, sikukaa sana, 2020 ile ile, kuna benki fulani ikanitafuta.
Yes.
Bwana, nataka tuzungumzie application yetu hii hapa.
Yes, yes.
Nikafanya. Kwa hiyo nikasema hapa hapa.
Ndio nishikilie hapa hapa, yes.
Gari ndo likawaka pale pale.
Wow.
Kwa hiyo ndo story jinsi ambavyo ilivyo.
Oh, by the way, ulivyozungumza kuhusiana na kwamba wazazi na watu wanaokuzunguka, pengine sio wazazi direct, watu pengine wa pembeni, familia, walianza kuhusisha kufeli kwako form 4 na vile vitu ambavyo ulikuwa unafanya.
Ni kweli kabisa.
Which sasa hivi dunia ndio iliko kwamba mtu ukiwa na talent ya kucheza mpira, ukiwa na uwezo wa kujihusisha na mambo fulani ya teknolojia ambayo hayahusiani sana na darasani, unaonekana unapotea, unaonekana unapoteza muda, unaonekana hautofaulu maisha, kwa sababu inaonekana kufaulu maisha ni kufaulu mtihani darasani. Na mwisho wa siku watu wengi hata wanaofaulu wanakuja kuona maisha ya kawaida au hawafanikiwi kabisa. So hiyo ilikuwa inakupa picha gani? By the way, nataka hili liwe somo kwa wale wanaotutazama, waelewe kwamba tulipo sasa, na kama ulivyosema kwamba we mwanao na watu ambao wanakuzunguka na wajengea mazingira ya tofauti na kule ulikotoka. Hiyo inakupa picha gani mpaka leo kuona kwamba kile ambacho watu walidhani kwamba hakiwezi kufanya chochote, saizi kinakupa maisha na umaarufu mkubwa na unaendelea kutengeneza content?
Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanatakiwa kufahamu. Kwa mfano mimi natamani ningepata fursa ya kutembea, ya kupata majukwaa ya kuongea na wanafunzi vyuoni ama katika shule za, actually shule za msingi ndo nataka, I mean shule za sekondari ndo nataka sana.
Yes. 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 Yes.
Ningepata nafasi hiyo hilo jukwaa la kuzunguka hata Tanzania nzima na kuongea na wanafunzi, nadhani wangenielewa, kwa sababu namshukuru Mungu na hiyo kitu kumwambia mtu akanielewa.
Yes. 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 Ndio, ndio.
Chuo kidogo utakuwa ni ugumu kidogo, kwa sababu wengi tayari wana mawazo yao, wengi wanaamini wanajua.
No, lakini bado ni platform nzuri. Na moja ya swali langu ambalo lilikuwa lazima nikuulize na najua tutazungumza kwa undani ni hiyo issue. Maybe unaweza ukaendelea, lakini nitakuja nikuulize pia kuhusiana na yes.
Okay, sawa. No, chuo pia nataka natamani nipate fursa ya kufanya na chuo, lakini naamini chuo kwa asilimia fulani na ugumu, kwa sababu watu wengi wa chuo tayari akili zao zishapasuka katika engo fulani hivi, wanaamini wao wanajua zaidi.
Yes. Yes, yes, yes. Yes.
Tunavyovisoma shuleni na tunavyosoma vyuoni sivyo jinsi ambavyo maisha yanataka mtaani. Sijui umeelewa.
Yes.
Kama unasoma kwa sababu ya kuajiriwa, fresh, we soma, pambana nini, faulu vizuri, chukua document zako, CV jaza nini, omba.
Kaajiriwa, yes.
Lakini kama unataka kusoma kwa ajili ya kupambana na level ya maisha jinsi ambavyo inaenda, dunia inapoelekea, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvielewa, kwa sababu dunia inavyoenda ni tofauti na jinsi ambavyo sisi tunasoma tukiwa darasani ama tukiwa shuleni. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao na experience kubwa sana na hivyo vitu, sawa. Na dunia sasa hivi nataka ulichokisomea ujue sijui tusemeje, ujue kukifanya kiwe biashara.
Yes, iwe business.
Sijui umeelewa? Kwa mfano, kuna mtu mmoja nishamwambia kitu kimoja.
Yes, yes.
Nikamwambia Unaweza ukasomea ukasema mimi naamua kusomea mapishi. Ukisomea mapishi haimaanishi uende ukawa mpishi.
Ukawe mpishi, yes.
Vipi ukasomea mapishi ukaelewa vizuri, alafu usitake kuajiriwa kuwa mpishi katika mahoteli, ukasema mimi naamua kuwa creator, content creator wa kuhusiana na mapishi.
Yes. Na mapishi, yes.
Just imagine unatengeneza show ya kuzunguka Dar es Salaam nzima, vibanda vyote vya chipsi, alafu wewe kazi yako ni kununua chips pale, alafu ukatoa maoni yako sana na zile chips, una test yako bwana, washikaji wana hii, yani kuna ile test fulani hivi kila mtu anataka kuangalia show yako.
Yes.
Ai, huyu jamaa anazunguka kila sehemu anakula tu chips.
Yes.
Sio, umeelewa?
Yes.
At the same time makampuni ambayo yanahusika na utengenezaji wa mafuta watajua hii ni sehemu yetu ya kutangaza.
Yes.
Wanauza tomato watajua hii ni sehemu yetu ya kutangaza.
Yes. Yes.
Wanauza juice watajua hii ni sehemu yetu sisi ya kutangaza.
Ya kutangaza, yes.
Kwa hiyo kile kitu ambacho unakisomea kibadilishe kiwe katika mfumo wa biashara. Ukisema uwe nasomea mapishi nipike, okay, pika.
Yes, yes.
Unaweza ukapika pia usitoe chakula kizuri.
Yes. Hiyo iko wazi kabisa. Na unachosema ni kwamba lazima mtu ujue kwamba unakibadilishaje kitu unachokifanya kuwa biashara. By the way, kwa vyote nataka nijue pia kwenye maisha, kwenye kufanya chochote, kama ulivyosema kwamba wewe 2020 ndio umekuja kugundua kwamba hiki ninachokifahamu naweza nikakibadilisha kikanifikisha ambapo leo umefika. Mentor wako ni nani ambaye unaweza ukatuambia kabisa mimi nimekuwa mentored na huyu mtu mpaka nimefika hapa leo?
Sio mentor as mentor, lakini namchukulia kama role model.
Yes. Yes.
Ni huyo nimekwambia, MKBHD.
Yes. Yes.
Na siwezi kusema ni mentor kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye nimemwangalia nikasema, mbona hivi vitu mimi naweza kufanya kama hivi.
Naviweza. Yes.
Sawa.
Yes.
Wakati naanza nilimwangalia sana, lakini baadaye nikaja nikaacha kwa sababu sikutaka tena kuendelea. Nilimwangalia almost kama miezi mitatu. Sikutaka tena kuendelea kumwangalia kwa sababu mwisho siku utakuwa, ila najifunza vitu vingi kutoka kwake. Napenda jinsi ambavyo anafanya setup zake, podcast zake, cut za video nini.
Yes, yes.
Unajua kuna vitu vingi ambavyo vinauza katika video.
Yes, of course.
Unatakiwa video, picha kali, sauti, cuts, jinsi zinavyochomekewa.
Hey, picha kali. Yani the guy ameinvest a lot.
Jamaa ameinvest, jamaa licha tu ya vifaa, hata jinsi ambavyo anafanya.
Yes, yuko vizuri, yes. Yes.
Kwa mfano anajua leo nazungumzia labda hii power bank, anafikiria intro ianzaje, sijui umeelewa?
Yes. Yes, yes.
Cuts zipigwe vipi. Kwa hiyo inakupa test, kwa sababu of course akizungumzia let's say tuchukulie mfano hii hapa ni Samsung Galaxy S24 Plus.
Yes. Yes.
Akizungumzia hii ataanza tu na display, atakuja na material, atakuja na charge, performance, nini, imeisha. Lakini sasa kuna test, cuts zinavyopigwa, intro nini, inakupa nafasi ya kuangalia ile video, kwa sababu kuna watu wengi, kuna Mr.
Amazing.
Who the Boss, sijui kuna nani, kuna I Justin, wote wanafanya hivyo vitu.
Yes. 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 Yes.
Nikae kwa nani?
Wow.
Sijui umeelewa eh?
Fantastic. Watu wengi ambao wako kwenye industry ya technology ambao wanafanya mambo yoyote yanayohusiana na digital marketing, wengi ambao wanashika hatamu kwa sasa, kwa maana wako vizuri, wanatazamwa na wanafuatiliwa, hawana miaka mingi kwenye industry. Mtu wa mwisho ambaye nimekaa naye kwenye podcast hii alikuwa ni Gilcent, ambaye of course yeye ni guru, ana miaka mingi kwenye industry. Lakini watu wengi akikupa historia yake atakwambia mimi nimeanza 2017, mimi 2018, mwingine atakwambia nilikuwepo 2010, lakini kama biashara ni miaka hivi karibuni. Wewe 2020, leo boom, Snash huyu ambaye almost kila kijana anayefuatilia tu, hata sio kuwa in detail, lazima nakufahamu. Unaiona wapi future ya content creation kwa Tanzania?
Tunapoelekea, mwanzo ni mgumu, lakini tunapoelekea tunafika sehemu nzuri sana.
Yes. Ndio.
Nimeshasoma eh?
Yes.
Kikubwa vijana wanatakiwa wainvest katika content, ni kitu cha mwisho.
Yes.
Invest katika picha nzuri, sauti nzuri, alafu kuwa na content nzuri.
Yes.
Ipeleke content nje ya box.
Yes.
Sio, umeelewa?
Yes.
Kwa mfano SGR, ile treni.
Yes. Yes.
Mimi sikuitwa
Yes. Yes.
katika ile SGR.
Yes.
Nimeamka tu asubuhi kama nilivyokuambia, waga mambo ya matukio yananipita.
Yes. Yes.
Nimeamka asubuhi saa 5, mimi nachelewa sana kuamka na kwa sababu nachelewa kulala.
Yes.
Nimeamka asubuhi saa 5 unakuta kuna watu wameenda, mzee ameposti sijui SGR sijui nini. Sasa hao watu wapataje michongo?
Ndio, ndio.
Mimi nikamchukua mwanangu, twende kuangalia ile station, kuangalia na mazingira, nikasubiri ile train. Wakati wanarudi watu wameshashuka tena ile train ndani wameshachafua chafua kuchafu sana. Mimi niliingia tu dakika zangu 2 nikaa nimetengeneza kitu kingine kabisa nje ya box, kwa sababu nilijua iko kitu hakuna mtu ambaye angefanya.
Yes.
Kila mtu ameenda kule amepiga kelele.
Mama tumeona sijui nini nini, sijui umeelewa.
Yes.
Which mtu alokuwa ndani ndani ambaye anaangalia anatamani kujua hizi kitu gani ambacho, yani kwa sababu tu sikupata time nyingi, lakini ningepata time nyingi ningeonyesha vitu vingi zaidi.
Yes.
Mtu anatamani kujua kwani hii mpaka wanasema ni standard gauge ni nini, wanamaanisha nini, inakuwaje, sijui umeelewa.
Yes. Wanamaanisha nini? Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo nimeingia ndani ndani nionyesha tu material ya city, city jinsi ambavyo zinafanya kazi, comfortability ukikaa inakuwaje, na kwa sababu nilikuwa nimepata time ndogo, nikashuka na nikaonyesha, nikafanya na station tour.
Yes.
Station ndani ukiingia ndio sehemu ya kukata receipt sijui nini. Hakuna mtu ambaye amefanya. Naweza kusema kwangu binafsi, sijui kwa watu wengine wanazungumzia, lakini mimi nazungumzia ile ndo kwangu imekuwa ni content best zaidi kuliko wengine wote.
Yes. Yes.
Na zimeenda medias kubwa, lakini kila mtu anataka kwa sababu sio kwamba wamefanya vibaya, lakini media zimeenda kwa sababu ya kutaka kupata coverage, waonekane walikuwepo, wametoa habari.
Yes, of course. Yes. Yes, kupata kazi. Yes. Yes.
Sawa.
Yes.
Mimi sikutaka tu kuonekana ni wewe nipo, nataka no, mimi nimeenda kwa sababu ni sehemu yangu, ni vitu ambavyo navipenda.
Ni vitu unavyofanya.
Nataka nikujuze zaidi ni nini ambacho, yeah.
Yeah, kimetokea pale.
Ni tofauti ukienda mpirani wewe ukiripoti bwana game imeisha, Yanga kashinda hivi, na tofauti na mtu ambaye ataenda pale atakwambia sikiliza, kwa dakika 90 zilizochezwa na Yanga, Yanga mchezaji fulani alifanya hivi, unatamani kumsikiza huyu vizuri kwa sababu anakupa yale mambo ambayo hata wewe mwenyewe hukuyaona.
Yes. Yes. Mm. Yes, kabisa.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unapotengeneza content itengeneze katika nje ya box. Yaani fikiria, inaweza ikawa ni content tu ya kawaida, lakini jinsi ambavyo ni yeah, unaiwasilisha, mtu anaona kabisa okay, hii ni content kali sana.
Namna Yesu unaiwasilisha watu wanaona kabisa brilliant. Yes. Wow. Kijana yoyote au mtu yoyote anayetutazama hapa pengine anafikiria kuanza content, na wengi wao wakianza kufikiria kutengeneza content leo wanaona Snash yuko na brand hii, anafanya hiki, anafanya hiki, wanafikiria kuhusu pesa, wanafikiria kuhusu umaarufu. Ni vitu gani kwa mtu ambaye leo anaanza utamwambia kabisa awe anavyo, kwa maana ya kwamba kama ni mafanikio ya kipesa atayapata vipi, kama mafanikio ya kuwa na umaarufu mkubwa atayapata vipi, na siri na challenge zake zikoje?
Okay.
Yes.
Hiki ni kitu ambacho watu wengi nawaambia. Hata kuna vijana ambao wanafanya content za kawaida, wengine wanafanya comedy, wengine wanafanya picha.
Yes.
Wengi hudhani watu wanawajua. Usiishi kuamini watu wanakujua. Tengeneza content kali, ile content ndio ikupe umaarufu, ila wewe usitake kuwa maarufu.
Yes.
Kuna mtu mmoja nisingependa kumtaja, anafanya vizuri, lakini anachofeli ni kwa sababu anataka yeye kuwa maarufu, hataki ile content yake iwe maarufu.
Yes. Yes. Au imfanye kuwa maarufu.
Yeah.
Yes.
Mi huwa sometimes, mi huwa unaishi maisha ya kawaida tu.
Yes.
Ukinikuta Mlimani City kama nimeamua kutembea au umenikuta wapi, na naishi tu na mambo yako, kwa sababu naamini content yangu ni kubwa zaidi kuliko mimi.
Kuliko wewe.
Once nikiupload utataka kujua ni kitu gani ambacho kipo.
Yes. Yes.
Sasa kuna mtu ana subscribers 100,000, followers 100,000, TikTok 100,000, basi yeye ni star, watu wanamjua tayari, anachagua watu wa kuroll nao, anaamini watu wanamjua, watu hawakujui. Sio, umeelewa?
Yes.
Na napokuja katika swala la hela pia,
Yes.
ukianza usitake kuamini kwamba wewe mkubwa basi unatakiwa kulipwa hela nyingi. Game lina style yake. Sio, umeelewa?
Yes.
Si tuna wakati tunaanza hivyo unapewa laki 50,000 hivi unapiga wewe unaenda unaenda.
Ndio, ndio.
Unavyozidi kwenda, sawa, unavyozidi kutengeneza content kali yenye yani ni kama gia, ni kama gari ya automatic.
Yes.
Utashangaa tu automatic ina change tu. Kwa hiyo mwenyewe unasema sasa hivi mimi nachaji 500,000. Sio, umeelewa?
Yes.
Lakini huwezi kusema nakuchaji 500,000 nikiangalia mbona Joel Kadaga, nikiangalia studio yake, podcast yake, mbona anatumia mic ya kawaida tu, amekishika kimic hivi, nimpe 500,000 kweli?
Mm. Yes.
Hapana. Sio, umeelewa? Na pia usifikirie mwanzo hela.
Yes.
Mimi wakati naanza kufanya ninachokifanya, nilikuwa nasema mimi natengeneza ofisi, najiajiri mwenyewe.
Yes.
Huwezi kufikiria kwenye hela.
Yes.
Nisema najiajiri na mimi hiyo ofisi itanilipa.
Yes. Wow, that's very fantastic. Na umezungumza kitu cha msingi kwamba ili watu waweze kukujali, watu wanaanza kujali kwamba kwanza kile ambacho unafanya.
Ndio.
Watu wanaangalia ni value gani umewapa ndipo waweze kukuzingatia na kuona kuwa ni mtu wa maana. Kwa hiyo kama unatengeneza content zako ambazo haziwanufaishi watu, uko bichi unataka uonyeshe tu unavyoishi, then hakuna value yoyote unayowapa watu, they don't really care. Watu wanataka waone kwanza wewe una offer nini kwenye maisha yao, then waweze kufaidika na Kiwasaidie kile kitu. Kikiwasaidia, they will give you money.
Mfano mzuri, Zanzibar na ile sehemu ambayo wanarukaruka sana pale.
Yes. Yes, wale vijana.
Simeshasoma.
Yes.
Ile sehemu imekuwa maarufu kwa sababu ile content ndio maarufu. Sio mtu. Yaani angekuwa ni mtu mmoja anataka kusema yeye ndo awe maarufu asingeenda.
Yes. Yes, angeweza.
Lakini ile sehemu imekuwa maarufu na wengine wamepata umaarufu kwa kupitia ile sehemu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna kitu ambacho watu wanatakiwa kuelewa. Usijipeleke wewe ukawe maarufu. Kitu kikiwa kizuri, watu ndio watasema kwani wewe anafanya nani? Kadaga. Ah, Kadaga yupi? Si huyu? Ah, kumbe jamaa ndo anafanya hizi. Kwa hiyo hapo sasa ndo mtu atakaa atakuelewa kwa sababu alianza kuelewa kwanza content yako. Unaweza ukatokea sehemu ukaanza kuvimba. Watu wajiuliza nani huyu? Ah, Joel Kadaga. Anafanya nini? Ah, ana podcast ni. Podcast gani? Sijui unaelewa. Na wewe ukienda sehemu unavimba unaamini watu wanakujua. Kumbe watu hawakujui.
Yes.
Hivyo.
Of course, kama ulivyosema kwamba kinachokuongoza wewe ni passion, ulipenda kufanya hivyo, kwa sababu najua kuna changamoto nyingi sana ambazo unakutana nazo behind. Watu wanachokiona ni ile content tayari umeupload YouTube na wao wanaenjoy, na hata mtu mwingine anaweza kaona leo akatamani kuanza kutengeneza content, lakini kile ambacho kinatokea nje ya kamera, watu ambao wako nje, challenge ambazo unakutana nazo wewe, watu ni ngumu kuweza kuona.
Of course challenge ni nyingi sana, na kwa mfano content ikiwa nzuri kila mtu anakuwekea mawazo yake.
Yes.
Sometimes nakutana na mtu anakupa mawazo yake, unamsikiliza, unamwambia wewe bwana, wewe kwa sababu una ofisi umejiajiri hapo, umepata ulianza na mtaji wa shilingi ngapi? Ah, milioni 100 sijui nani. Oh, okay, sawa. Anakuwekea mawazo yako, yani kwa nini Snash usingekuwa hivi? Kwa nini usingekuwa hivi? Hapa nilipo ni pazuri sana kuliko ninapotoka, na mimi nakuwa organic.
That's very fantastic.
Yani ni changamoto, na kwa sababu mimi huwa hainisumbui.
Yes.
Unakuta anasema Snash muda mrefu yani umeanza muda mrefu lakini bado uko hapa hapa. Niko hapa hapa, wewe unaona hivi, lakini mimi siko hapa. Nimeshasoma.
Yes.
Anatokea mtu amefanya kituko tu, ameenda mjini. Umeona Fred? Amekuja tu sasa hivi huyo uko anapiga deals kubwa si nini.
Ameondoka.
Na ni kitu ambacho wao kinanikera, of course. Kinanikera kwa makampuni. Wewe unafanya kazi nzuri sana kuibrand kampuni yao, hawakuvalue hivyo.
Yes.
Lakini anakuja mtu kwa sababu ameerupt tu, ametrend tu.
Ametrend tena hana content ya maana.
Unasikia kasainishwa deal ya milioni 25, 30. Lakini kana kampuni hiyo bana, mimi nipeni hizi milioni 30 ndani ya mwaka mzima, hawakupi. Umeelewa? Kwa sababu marketing wengi wa hapa wanaamini, wanataka brand ikuzwe na mtu. Kumbe kwenye kukuza brand ni supportive. Ya, ni supportive kwamba mimi na nyinyi, mimi natoa mawazo tufanye hivi na nyinyi mnajua mnaipush vipi. Sijui umeelewa?
Yes. That's very fantastic. So kuna kitu kimoja ambacho ni technical kidogo na naamini watu wengi wana lazima waweze kufahamu. Tunanunua vifaa tofauti tofauti, tunanunua microphone kama hizi, tunanunua kamera, tunanunua accessories tofauti tofauti. Tunavyozungumzia kuna hiki kitu ni brand new, ni kipya. Hiki kitu ni used, hiki kitu ni refurb au refurbish mnaita. Tunawezaje kutofautisha hivi vitu vitatu? Kwa sababu ni moja ya kitu ambacho kinawachanganya watu wengi sana wanapokuja kwenye kununua kitu, hasa kutoka kwenye masoko ya nje.
Sasa mara nyingi refurb huwa tunaitumia katika simu, lakini vitu vingi vipo vya refurb pia.
Yes.
Tuna simu za iPhone, I mean hizi simu za Apple ndo ambazo zilikuja zikazalisha hilo neno. Watu wengi ndo wakajua kumbe kuna refurb, lakini ni vitu vya siku nyingi sana. Brand new ni ile ambayo imetoka kiwandani moja kwa moja, ipo sealed, haijawahi kwenda kupita sehemu yoyote. Kama imetoka kwa manufacturer, manufacturer imekuja kwa supplier, supplier imekuja kwa dealer. Sawa? Hiyo ni brand new. Refurb inakuwaje? Refurb ilitengenezwa ikauzwa. Sijui umeelewa?
Yes.
Kwenye kuuzwa ikawa na tatizo, ikarudishwa kiwandani, ikarekebishwa, ikaingizwa tena sokoni.
Okay.
Sijui umeelewa?
Yes.
Hiyo tunazungumzia ni refurb.
Refurb. Yes.
Used ni wewe umenunua, haina tatizo, umeshachoka, unataka kubadilisha, unaenda kuiuza.
Yes. Yes. Ndio.
Kuna sehemu ambapo watu wanauza kwenye masoko, unauza, unapata ile ndo kununua nyingine, pale inatumika kama used, ambapo ile inahamishwa katika soko lingine.
Ndio. Yes.
Sijui umeelewa? Kwa mfano magari tunasema ni used kwa sababu sio refurb.
Yes. Yes.
Ni kwamba mtu kadash, kaendesha, kachoka, anaenda kuwauzia labda kampuni fulani ya kule Japani, Wao wanaweka katika stock, wanaweka katika mtandao, na wewe unalinunua tena.
Yes.
Hiyo ni used. Refurb ni kwamba ilikuwa na tatizo, ikatengenezwa, ikarudishwa tena.
Okay. Ikarudishwa dukani. Okay.
Mara nyingi kwa vitu kama mic siwezi kupata refurb kwa sababu sikuharibika, sio mara nyingi.
Yes, of course sio mara nyingi. Yes.
Lakini vitu kamera, simu, refurb zipo.
Cameras, computer, simu, yes, ni kuna vitu kama hivyo, yes.
Refurb hizo zipo nyingi sana.
Okay.
Unakuta ilizingua display, ilizingua nini, ina hit, inarudishwa, inatengenezwa, wana nani.
Yes.
Na refurb inaporudishwa package yake inarudishwa kama mpya, kwa sababu inarudishwa katika box tena.
Yes, katika box, yes.
Sijui umeelewa, kuliko used.
Yes.
Used unakuta kwamba iko uchi tu, haina box, haina nini, unaambiwa hii ni used. Labda imewekwa tu katika nailoni basi.
Okay. Kwa hiyo mtu anaweza akadecide yeye anataka kutumia kipi na kipi yuko comfortable na kipi ambacho kina riski zaidi kulingana na kile anachonunua.
Kwa mfano mimi binafsi ukiniuliza, nikikosa mpya,
Yes. Yes.
napenda refurb.
Yes.
Kwa nini? Refurb ilishakuwa na tatizo ikatengenezwa. Kwa hiyo ilikuwa na tatizo la kuhiti, imeshakuwa used.
Yes.
Inaweza kama mtu ametumia miaka 10 amekuletea.
Haina.
Kumbe ile ndo siku unapokea wewe ndo tatizo linapatikana pale.
Ndo tatizo linaanza.
Kwa hiyo ukipeleka sasa unakuwa umerefurbish sasa.
Okay. Okay.
Sijui umeelewa?
Yes.
Yes.
Ni challenge kubwa. Tuzungumze kuhusiana na swala la content. Content creator wengi ikiwemo mimi huwa tunalalamika kwamba bwana, kwa mfano YouTube maokoto madogo, pesa ni ndogo kulinganisha na content ambazo tuna produce, tena ukilinganisha na content creator wa nchi zingine maybe America au Europe ambako wao wanalipwa vizuri. Unaweza ukatupa elimu hapa kwa mtu ambaye anatazama, anatamani kuanza YouTube au ana YouTube channel yake, anaona mtu analipwaje YouTube na kwa nini sisi tunapata pesa ndogo. Ni vitu gani vinasababishwa content creator kwa nchi zetu kama Tanzania na East Africa kwa ujumla kupata kiwango kidogo cha pesa pengine kwa content ile ile ambayo anazalisha mtu ambaye yuko nje?
Kuna vitu viwili ambavyo watu wanatakiwa kufahamu.
Yes.
Cha kwanza ni nature ya viewers wetu.
Yes.
Huwa mara nyingi huku huwezi kukuta mtu anaangalia content dakika 10 yote akamaliza.
Yes.
Ni wachache sana. Yaani labda uwe na critical issue kweli, yani kuna issue ambayo mtu imemtouch sana atamaliza dakika 10. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pia hela hapa zitapungua. Lakini pia rate ambayo wenyewe YouTube wameiseti kwa East Africa, kwa kule wameshaseti rate kubwa.
Yes. Yes.
Kwa mfano mtu video ikiwa hivi akifikisha hivi labda ni $1, ingekuwa hata $1 tu kwa Tanzania ingekuwa ni kubwa sana.
Yes.
Unajua ukipata watu wako kwa ngapi, $50, hizo dola ngapi?
Yes.
Kwa hiyo huku rate ni ndogo. Content creator hapa, usitengeneze content kwa ajili ya kupata hela YouTube. Tengeneza content ili kulipe. Tumia platform ya YouTube kama platform tu.
That is very powerful. Na hii kwa mtu yote anayetengeneza content za education. Yes, naomba irudie hiyo.
Usitengeneze content ukaweka YouTube ili kulipwa na YouTube. Hiyo hela ikitokea umepata YouTube, weka umeme na vitu vingine. Lakini tengeneza content iwe kubwa, ile ilete watu au ilete matangazo, ndio utapata hela kwa hapa.
Yes.
Unless otherwise, achana hiyo biashara, fanya vitu vingine.
Wow.
Labda uwe na platform nyingi nyingi sasa, ma podcast haya uweke Spotify nini, which pia ni safari ndefu kwa sababu mpaka kupata listeners huko wakusikilize. Sijui umeelewa?
It take time.
It take time. Kwa hiyo kwa YouTube wala usiangalie. Labda unless otherwise uniambie kwa siku unaweza kuproduce video za dakika 10 10. Video za dakika 10 10.
Yes. 10.
Ina maana kwa mwezi ni video ngapi? 300.
Yes, video 300. Yes, video 300 kwa mwezi, yes.
Video 300. Yaani kama unaweza kupiga video 300 kwa mwezi, na hapa unatengeneza $1,000 au $2,000 kwa mwezi.
Yes. Yes. Yes.
Ambao ukitengeneza $1,000 ni 2,600,000, sio 2,700,000.
Yes.
Yaani ndio una uwezo kutengeneza hela hiyo.
Yes.
Which haiwezekani wewe kwa
Ni ngumu sana. Hata investment ya hizo video 10 kwa siku ni a lot of money.
na sio tu video 10, sio video 10 ambazo zinaangalika.
Yes.
Sio, umeelewa? Yaani just imagine kwa siku uwe na topic
Yes. Sio quantity, iwe quality.
kwanza uwe na topic 10 za siku ambazo unasema hizi topic zangu kali sana hizi.
Ni ngumu sana.
Zitaenda. Ni ngumu.
Ni ngumu sana kufanya.
Kwa hiyo YouTube wala usianzishe YouTube kwa sababu unataka kupata hela. Hapana.
Unataka kupata maokoto.
Tumia platform kama hivyo, labda watu wakujue, upate deals nyingine, maisha yaende.
Wow. Hiyo ni ngumu sana. Ulizungumza kuhusiana na swala la kupata platform. Of course, moja ya kitu ambacho nilikuwa natamani, mimi na interact na watu, mimi na wanafunzi na watu wanaonifuatilia ambao wanajifunza zaidi masuala ya teknolojia, na wanafunzi ambao nafundisha. Kwa hiyo unakutana na watu ambao hawajajiexpose kwenye technology, hawajui computer, hawawezi kuandika email, yani vitu basics kabisa ambavyo pengine tunaamini mtu yoyote anatakiwa anajua.
Tena ni watu wa makundi yote, watu ambao wako vyuo, watu wa sekondari ndo sitaki hata kuwazungumzia. Nilikuwa nikifikiria hapa kwamba je, umeshafikiria kuweza kutengeneza platform yako ambayo utazifikia hizo taasisi au wafikia au makundi ya vijana ambao unaamini kwa kiasi kikubwa wanahitaji wapate hii elimu ili tuwe na kizazi kizuri hapo baadaye kwenye masuala ya teknolojia?
Kuna nilishia kufikiria na nilishajaribu na nikipata nguvu nitafanya.
Yes. Yes.
Kidogo mimi sio mzuri wa kufuatilia mambo.
Yes.
Yaani sio mzuri wale, kwa mfano zile kuna process document sijui hivi, yani hivyo vitu mimi siviwezi.
Process. Yes. Yes.
Na vitu vingi, kwa hiyo vitu huwa siviwezi. Nilikuwa nafikiria kuanzisha kongamano la teknolojia kwa Kiswahili, ambapo nilikuwa nitembee vyuoni, nianze sijui DIT, nianze sijui IFM, nini, nipate platform pale, nifunge, niongee na watu pale, watu wajifunze, kuwa na speakers tofauti tofauti.
Yes.
Lakini sasa nilifikiria, nilitarget DIT. Hizo process za kupata tu hiyo nafasi, yani hiyo kupata hizo, I say ni process, na sina mtu sasa yule wa kusema bwana anafuatilia kuorganize mambo.
Ni process nyingi, yes. Yes.
Kwa hiyo kidogo nikawa ni challenge kwangu. Lakini ni kitu ambacho nakifikiria sana, kupata nafasi ya kuongea na wanafunzi.
Wakati unazungumza kuhusiana na kwamba passion yako imeanzia kwenye wewe kufahamu na kuanza kuiharibu kompyuta, bila shaka ilikuwa ya nyumbani.
Ilikuwa ya kwangu tu.
Okay.
Tena nilipata kwa fujo sana hiyo, kwa kupiga kelele sana, na sikununuliwa actually.
Yes. Yes.
Kwa ndugu yangu mmoja alinipa tu.
Okay. Yes, mwenye interest kubwa ya kuingia kwenye masuala ya digital content creation yalianza baada ya kufahamu matumizi ya kompyuta. Although huko nyuma nilikuwa mtundu mtundu, nilikuwa najaribu radio hizi nimetengeneza tengeneza sana, kuunganisha nini hizi antena na radio inakaa kwenye meza tu, ile engine unaweka na betri zile, kipindi kile tunatumia betri za Tiger. Yes, unamtengenezea mtu anakulipa pesa, unaendelea kuishi. So lakini interest ya ufundi na nini iliisha baada ya kufahamu kompyuta, nikaona kwamba nahitaji ni invest muda zaidi nijifunze.
Yeah, yani unapozungumzia hivyo navuta picha sasa hivi.
Yes, lakini yes. Yes.
Hii kompyuta sio deal. Kwa hiyo kwa sasa hivi deal ni AI.
Yes. Yes.
Yaani watoto sasa hivi wangepata fursa ya kujifunza AI, yani kiundani, kujua kuhusiana na artificial intelligence.
Yes. Yes.
I said, hii ndio itakuwa ajira baadaye.
Yes.
Ndio vitu ambavyo watu wanatakiwa kujifunza sasa hivi. Na sijui mitaala yetu, lakini
Yes, nadhani ni vitu ambavyo kwa sababu nimekuta watu wengi wana insist, nimeona hata Mo Dewji, lakini pia nishai kusikia hata kuna kiongozi mmoja wa serikali akigusia swala hilo.
unajua shida ambayo mimi
Nadhani inabidi wa implement. Yes.
naiona ni watu ambao wapo katika mamlaka.
Yes.
Ni wengi wao wamekulia katika makuzi ambao hivi vitu havikuwa vitu vyao.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi uanze kumwambia, yani hawezi kukuelewa. Labda wewe ni mtu ambaye anasafiri, anaenda hivi, anafuatilia teknolojia, anajua tunapoelekea ndio huko.
Yes.
Kwa hiyo kuna mtu sasa hivi ukiambia AI bado hakuelewi.
Ndo hicho ambacho nilikuwa nataka kukwambia kwamba platform za vyuo, platform za vijana na watu ambao wanatakiwa waengage kwenye teknolojia ndo viongozi wa miaka michache baadaye, inatakiwa wawe aware zaidi na elimu hii. Kwa maana kwamba ulivyokuwa unazungumzia kwamba target yako pengine ulitamani zaidi ukutane na wanafunzi wa sekondari na hao ambao wako chini, lakini hata wanafunzi walioko vyuoni pia uelewa wao bado ni mdogo. Yaani tunavyozungumzia teknolojia, tunavyozungumzia matumizi ya teknolojia kumonetize skills, watu wengi uelewa wao ni mdogo.
Yeah, yes, of course.
Otherwise wengi wataelewa tu kwamba ninaweza nikafanya comedy, naweza nikatengeneza content za aina fulani, lakini wengi hawana uelewa kwa kwamba unaweza ukafanya full time content na ukaishi maisha, unaweza ukatengeneza future yako nzuri kupitia digital, na pengine usiende kuajiriwa sehemu. Kwa hizi ni elimu muhimu sana ambazo natakiwa zifike na watu waweze kuzipata, hasa nafasi hizo za vyuoni na maeneo mengine. Changamoto kubwa ni hiyo, ni urasimu. Maeneo mengi taratibu za kuweza kufikia viongozi, taratibu za kuwafikia stakeholders ni ngumu by the way. Yaani wamecomplicate sana kiasi kwamba mtu unaweza ukapeleka barua leo na as long kama yule mtu au wale watu walioko pale hawana interest na hicho kitu, inakuwa ngumu zaidi. Yaani inakuwa ni impossible kuweza kuwafikia.
Ni shida ambayo ipo, lakini sasa tunaenda, dunia inabadilika, waliokuwa madarakani wataondoka, kitakuja kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi cha AI sasa, na kila kitu kitakuwa sawa.
Yes. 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 Yes.
Lakini kikubwa ni kwamba sio kwamba mimi siwalaumu waliokuwa katika hizo nyadhifa, ni kwa sababu wao wenyewe sio vitu vyao.
Yes.
Sio, unaelewa? Kwa mfano mimi sio mpenzi wa mpira.
Yes. Yes.
Ukiniambia sasa hivi chochote kuhusiana na mpira naona sitokuelewa.
Yes. Yes. Yes.
Sio, unaelewa? Utaniona tu unanipigia kelele. Same pia katika muziki, mimi sio mpenzi kabisa wa muziki.
Yes.
Yaani kuna mtu anaweza akasikia ngoma gani ya fulani,
No, yes. Unakuwa uelewi.
Sielewi kwa sababu sio vitu vyangu.
Yes, sio vitu vyao. Na hicho pia kina connect direct, hata nilivyokaa mara ya mwisho na Gilcent wakati tunazungumza kwenye podcast, yeye pia alieleza kwamba kampuni yao ya kwanza ilianzia Costech na walipewa nafasi ya kwamba kama mna idea yoyote ya technology mnaweza mkaja hapa mkawa incubated, tukawapa office, tukawapa vifaa, mkafanya kazi. So wao wakaenda kupresent idea ya kwamba wanataka kuanzisha digital marketing agency, kitu ambacho wale watu ambao walikuwepo pale pia walikuwa hawaelewi chochote. Although waliamua tu kuwapa nafasi wafanye, lakini ilikuwa sio vitu vyao kwa sababu wao hawajakulia kwenye technology, hawajui hayo mambo yameanzaje na yanaenda wapi. Lakini kwa kadri tunavyozungumza, pengine hata hiki leo tunachozungumza kinaweza kwenda kubadilisha kitu, kwa sababu watu wanamuona Snash leo anazungumzia kwamba shauku yake kubwa ni kuwasaidia vijana na watu ambao wako kwenye mavyuo, chuo, shuleni wapate elimu ya kuhusiana na technology na fursa zilizopo kwenye teknolojia, namna gani tunavyoweza kutumia technology, tunavyoweza kutumia artificial intelligence ambayo saizi ndo habari ya mjini, kila mtu anatakiwa afahamu.
So habari ya mjini, habari ya dunia.
Yes. Yes.
Yes, habari ya dunia. Yaani najaribu kufikiria miaka 50 mbele, ajira gani itakuwa ni ajira.
Yes. Yes.
Kutakuja mashine ambazo najua mpaka sasa hivi watu wameshaanza kuinvent hizo mashine.
Yes.
Ukiumwa una pass by na kuskani na kwambia shida yako nini, kunywa dawa fulani.
Yes. Yes.
Wanasheria, vipo vitabu ambavyo unasoma sheria kila kitu ambazo ni AI inakwambia, najua sheria yote Tanzania iko hapa, na atakupa msaada mzuri kuliko binadamu wa kawaida.
Yes. Yes. Yes.
Bwana, mimi nina kosa langu 1 2 3, sheria inasemaje? AI atakwambia.
Mm-hmm.
Utasema utakuwa engineer wa nini?
Yes.
Labda engineer ambaye engineer gani ambaye anaweza akasurvive? Kwa barabara, watu watataka barabara kujenga katika standard kubwa, kwamba barabara zikijengwa umemaliza. Itafikia time Dar es Salaam unajenga wapi barabara?
Mm-hmm. Mm, yes.
Labda engineer wa majengo.
Yes.
Lakini engineer wa majengo pia itahitaji tu mtu ambaye atakuwa anatoa mawazo, lakini zipo mashine ambazo zitatengeneza tofali.
Yes. Yes.
Zipo mashine ambazo zinapanga tofali kila kitu.
Yes.
Kwa hiyo unapoelekea unakuta ajira kidogo kidogo zinazidi kuondoka.
Yes. Inazidi kupungua. Yes. Yes.
Sasa hivi kuna AI ambayo inatengeneza video.
Yes.
Unasema tu labda unaandika tu Dar es Salaam Posta Samora hivi na hivi, aonekane mtu anapita anaingia jengo fulani, kutolea ile picha, japo haijafikia huko kwa sababu bado ndio wanaanza.
Yes. Teknolojia ndo inaanza kuwa invented. Of course ni kitu ambacho nitakiwa tukitilie mkazo, kwa maana tukielewe kinavyofanya kazi na mwisho wa siku kiweze kuturahisishia zaidi kazi zetu, kwa sababu AI zilivyokuja watu pengine wanazitazama zaidi katika negative side, lakini pia katika upande wa positive zina mchango mkubwa, kwa maana zinatusaidia sana kurahisisha kazi.
Na kingine ambacho watu hawafahamu, AI yenyewe tumeanza kuitumia muda mrefu sana,
Yes. Yes.
ila tulikuwa hatuna uelewa hivyo vitu. Kwa mfano Instagram wakati naanza, Instagram ilikuwa inahitaji kutambua kwamba Kadaga anapenda kuangalia vitu vya design fulani.
Mm. Yes.
Basi ile ni AI.
Inaanza kukuletea, ndio, ndio.
Sijui umeelewa eh?
Yes, yes.
Hivyo vitu hata Google inakuletea news ambazo wewe unapenda,
Yes. Wewe unapendelea kuzifuatilia.
hiyo ni AI.
Yes.
Lakini sasa hivi sisi tunachukulia AI ni lidude fulani hivi labda wonder. Hapana, kitu kidogo tu ni AI.
Yeah. Yes, ndo hivyo, ndo kama nilivyokuwa nasema kwamba mwanzo watu wawekeze kufuatilia, wajifunze, kwa sababu ni vitu ambavyo vina evolve kila siku. Yaani kwa mfano ukijifunza leo kuhusiana na kitu fulani kinavyofanya kazi, kwa mfano mtu ameanza kujifunza ChatGPT na aone inavyofanya kazi.
Kwa mfano,
Yes.
kuna kampeni moja ambayo nimekuwa niifanye, ni kampeni ya ALX.
Ndio.
ALX ipo Ghana.
Yes.
ALX Africa wao wametoa kozi ya bure ambayo inaitwa AICE, Artificial Intelligence Career Essentials.
Yes.
Hii ni kozi ya wiki 6 ambapo kijana wa Kitanzania miaka 18 mpaka 34 ambaye ana laptop, si umeelewa?
Yes. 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 Yes.
Ana laptop, anatakiwa kukaa na kujisajili bure. Utafundishwa online wiki 6 bure kuhusiana na masuala ya AI tu.
Yes. Yes.
Kwa chochote masuala ya research sijui nini. Kwa hivi ni vitu ambavyo Afrika kuna baadhi ya makampuni yanaangalia kutaka kuhakikisha kwamba wanawapa fursa vijana kuweza kujua kuhusiana na AI.
Yes. Sawa sawa. Nadhani ni fursa nzuri, watu waendelee kufuatilia. I hope pengine utashare na watu wataona namna gani wanaweza kupata hiyo fursa ya kujifunza. Bahati nzuri kitu ambacho nitaka kuzungumza hapa umeshakitaja, online learning. Vitu vingi ambavyo ulikuwa unaeleza kwamba ulivyoanza kuwa inspired, watu ambao ulikuwa unawafahamu, unajifunza toka kwao. Kuna wengine kwa mfano huyo MKHB pengine hata hujawahi kuwasiliana naye, lakini unajifunza, unafuatilia content zako. Mtazamo wa watu kujifunza online Unauchukuliaje na pale ambapo watu wanakuwa reluctant, kwa maana kwamba mtu anakwambia bwana, mimi mpaka tuonane ndo unifundishe? Dunia ilikofika sasa, unazungumziaje hilo swala?
Kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa kujua kwanza.
Yes.
Jua kwanza unapenda nini.
Yes.
Sijui umeelewa?
Yes.
Ukisoma kitu ambacho unakipenda, wala huhitaji kukutana na mtu ambaye anakufundisha.
Yes.
Anachotakiwa yeye ni kukuelekeza tu. Kwa mfano wewe mostly unaona unawafundisha watu kuhusiana na Adobe.
Yes.
Sijui umeelewa?
Yes.
Ukutana na mtu ambaye kweli ana nia na kutaka kujifunza Adobe, we kazi yako ni kutouch tu.
Yes.
Bana usikie umeona hizi tools.
Yes.
Hii kazi yake ni kukata. Hii kazi yake ni kuandika. Kwa hiyo ukitaka kuandika wewe fanya hivi. Basi the rest anatakiwa kuzalisha mawazo yeye mwenyewe. Sasa kuna mtu anakuja kwako hapendi Adobe, ila ameambiwa tu ni mchongo, ni deal, basi ngoja nijifunze tu Adobe.
Yes. Au creative. Yes.
Kwa hiyo anachotaka wewe umalizie kila kitu, uanze kuifungua, uanze ukitaka kuchukua picha utaifanya hivi, ingiza hapa, sijui hiyo ni process, sijui unaelewa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo lazima huyo mtu atafikia time hataelewa anataka kukutana na wewe.
Yes. Ndio, ndio.
Lakini ukimfundisha mtu ambaye anapenda mapishi, atasoma video zako, atajikuta huyu mtu pale aliweka ndimu. Sasa mimi ndimu sina. Sikia mimi naweka magadi. Kwani si mbule test ile ile tu. Sijui unaelewa. Kwa hiyo akijifunza mtu ambaye anapenda hivyo vitu, rahisi sana kutoka yeye mwenyewe nje ya box na kujua kwani lazima mimi niweke magadi, mimi naweka ndimu. Kwani lazima niweke ndimu ya kukata, naweka ndimu ya unga. Sijui umeelewa? Lakini mtu ambaye sio vitu vyake atataka kufuata vile vile.
Yes.
Kwa sababu aliweka ndimu ya unga, basi naye mpaka apate ya unga. Hata na ndimu ya maji.
Yes, hiyo ya maji ndio.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watu wengi wanashindwa kuelewa. Soma kile kitu ambacho unakipenda kwanza kutoka.
Yes, yes, toka moyoni, yes.
Kwa hiyo kutoka ndani unajua mshikaji kumbe alifanya hivi. Kumbe yeye anatakiwa iwe hivi basi.
Okay. Wow.
Lakini ukitaka kusoma kwa sababu ili upate tu uonekane tu unajua, itakuchukua.
Yeah. Itakupa shida.
Na hii ni tatizo ambalo Tanzania wengi wengi hatujui tunapenda nini.
Yes, na hiyo ndio changamoto.
Hatujui.
Changamoto watu hawajajitambua, yani watu wengi unakuta hajajua hata afanye nini kwenye maisha, na hiyo ndio changamoto ya watu wengi kwenye kufika wanapotaka.
Na ni mtihani, utapata mtihani mkubwa sana.
Yes.
Atataka mtu ataka aonane na wewe. Hapana, anatakiwa tu ajue fee yako shingapi, akulipe, umpe darasa.
Yes. Wow. So of course najua kwenye kufanya hivi vitu mara nyingi lazima kuwe kuna watu wanaokuzunguka, kuna familia na watu wengine ambao ni supportive. Maisha yako na hicho unachokifanya unapata support kiasi gani kutoka kwenye familia yako na watu ambao wako around?
Mke wangu ananisupport sana. Na ananisupport. Mwanzo wakati tunaanza alikuwa haelewi chochote, lakini alikuwa ni mtu wa kutega sikio na kutaka kujua kwani huyu jamaa anafanya nini, biashara yake ikoje.
Yes. Yes.
Kwa sasa hivi mpaka imefikia time, unajua na mimi mwanzo nilikuwa ni ile nikipata hela nataka nimfurahishe kwanza yeye.
Yes.
Hapana, naambia hapana, tu invest kwanza kwenye studio. Sasa, studio shumaliza, kwani hapa bado nini?
Yes. Yes.
Hapa mke wangu bado lights. Sometimes unaweza kukaa kutumia tu picha makaona makamera tu makubwa.
Yes.
Kwani hii shilingi ngapi? Ambia sasa mke wangu hii hela nyingi sana, mamilioni 100.
Yes. Ndio, ndio.
Hapana, tunaweza kamera sisi level yetu mwisho hapa.
Yes, yes.
Sijui umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo unaona sasa inakupa chachu. Kwa hiyo hata kama ukamwambia basi sikiza, leo tusile, leo tule tu ugali na nini, mimi nimepata hela lakini nimenunua lights au nimenunua lenzi.
Yes.
Anaelewa kwa sababu anajua impact yake ikoje.
Anaelewa.
Sijui umeelewa?
Wow, wow.
Sometimes kuna kipindi nilikuwa nafikiria, kuna kipindi life likawa gumu. Nafikiria mimi investment ya biashara yetu ni mambo mengi sana. Na mimi huwaga sipenda kuanza kwa udogo. Napenda nianze kwa ukubwa.
Yes, yes.
Nikifeli ndo niangukie kidogo. Kwa hiyo ukianza kwa udogo, ukifeli ndo angukia kwa udogo.
Yes.
Nikanambia basi, unaonaje basi nikufungulia hata kaduka kwanza wewe cha kuuza nguo ili tupate pate hela za kula.
Utaacha kabisa.
Niambia hapana, biashara yetu ni hii. Invest tu huku kwa. Kwa hiyo ile inakupa moyo wa kusema kwamba yes, uendelee zaidi kupambana.
Uendelee zaidi kupambana. Na hiyo ni nzuri by the way.
Na pia washikaji wanaokuzunguka.
Yes.
Kuna washikaji, kwa mfano mshikaji wangu mmoja anaitwa Abdul. Tutampelekea jambo, utaambia mimi nafikiri kama alifanya nakwambia sasa.
Acha.
Yaani hatutaki kufanya hivi. Unakumbuka tulipoanza?
Yes.
Tulianza hivi. Kwa hiyo anatakiwa kufanya hivi.
Okay.
Na ni maarufu, anaitwa Blackfish, ni anapiga piga picha.
Okay. Okay.
Ni mtu wa videographer harusi, anafanya hizo. Ni mmoja kati ya wana ambao huwa anakuchana black and white.
Live, yes. Okay.
Umeelewa?
Yes.
Kwa mfano nakumbuka huu ni ugomvi wangu mimi na yeye kila siku tunagombana.
Yes.
Mimi naishi maisha kawaida sana. Anajua kwamba nikitaka kununua gari yake kama milioni 5, milioni 6, milioni 7 naweza.
Yes.
Kiasi, Snash, nunua gari, nunua gari. Kwani unakuja kuchukua gari yangu?
Yes, yes.
Nunua gari hizo.
Yes.
Kwa hiyo Anajua kwamba sio kwamba nashindwa hata kuwafuata watu, bwana naomba milioni 5 ama milioni 10.
Yes.
Lakini kwa sababu ni kitu ambacho kwangu nakiona kwamba hakina uhitaji kwa yeye.
Lakini lazima, yes, wakati huu.
Hakina uhitaji kwa sasa hivi. Sijui umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo ni mwana fulani hivi ambao unakuta anakuambia hapana. Kwa hiyo kuliko kuna kuwa na washikaji au kusupport chochote.
Yes.
Yeye wewe unachofanya kwako ndo au fresh tu. Unaweza kaenda kununua monitor la milioni 10. Kumbe kwa mawazo ya mwana anakuambia ah, kadaga. Sikuna monitor angenunua milioni 1, milioni 1 angenunua lens, milioni 1 angefanya.
Yes, yeah.
Singekuwa kamaliza yule.
Yes, kabisa.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo hivyo.
Yes. Wow. Swali la mwisho nataka nifahamu kuhusiana na wewe ni content creator na by the way hujaajiriwa, umejiajiri. So ratiba yako ikoje kwa siku au unapangaje ratiba yako na siku nzima inaisha vipi?
Actual, kwenye ajira yangu mara nyingi huwa natoka nikiwa na matangazo ya watu.
Yes. Yes.
Kwa najua mimi na kampuni ngapi ambazo nafanya nazo kazi, na kampuni A, B, C, D.
Yes.
Kazi ngapi natakiwa nitoke? 1, 2, 3.
Yes.
Kwa naziandaa. Jumatatu huwa mara nyingi mimi napendaga nikitoka nimalize kazi zote.
Zote.
Kwa mfano kama Jumatatu nasema mimi Jumatatu nazunguka, naenda Kariakoo, naenda Posta, naenda wapi.
Okay. Yes.
Kwa nakuwa nimeshoot.
Content zote.
Sehemu moja nikiingia, mimi Mungu kanijalia bwana kwenye kuongea ni faster sana.
Yes. Yes.
Naweza nikaingia sehemu moja nikashoot ndani ya saa moja nikashoot video 10. Kwa najua na video za mwezi mzima. Kwa nikikaa tu ndani ni kuedit.
Yes. Ni kuedit.
Kwa zile ambazo zinanihitaji nitengenezee ndani, huwa natengenezea ndani.
Yes. Yes. Done.
Huwa siishi sana katika ile ratiba ile kujibana sana, kujibana sana. Kwa hiyo mtu akiniambia tunaangalia, kesho siwezi. Bwana kesho kutwa tufanye.
Okay.
Yes.
Wow.
Ila mara nyingi usiku nachelewa kulala nikiwa na edit au nasoma.
So, okay.
Kwa sababu kila siku na kitu kipya.
Ah, okay.
Na sisi kwenye story mwingine anaweza kusema unasoma kwa style gani? Sisomi kwa style ya kwamba eti najua kabisa nenda kusoma kitu fulani.
Yes.
Hapana, mimi naingia ingia tu kwenye mtandao. Nitakachokutana nacho ambacho ni interest, basi nitakaa hapo hapo nitafuatilia.
Yes. Utafuatilia na utasoma.
Yes.
Okay, kama mtu wa technology na maswali ambayo ni ya kuchagua by the way. Unaweza ukawa na machaguo yako binafsi kati ya Android na Apple, ipi ni product, kwa maana kwa ujumla ni product zipi ambazo unazipenda na unazitumia zaidi?
Mimi natumia zaidi Android kwa sababu inanirahisishia copy material nini.
Yes.
Sometimes nachukua hiyo SSD naichomeka katika simu na transfer file huku, usimeelewa.
Yes.
Sometimes una shoot video na simu kubwa kuihamisha.
Yes.
Wengine wanajitetea AirDrop, lakini AirDrop file ikishakuwa GB 32 kuitoa ni mtiti.
Ni ngumu sana.
Na simu mimi nikishoot na simu si shoot na hizi applications za kamera za kawaida. Kuna application ambazo nazitumia special.
Yes.
Kwa unakuta hata kama ni cuts ya sekunde 10 ina GB 10.
Yes, kwa ajili ya Yes. Yes.
Kuihamisha na AirDrop it take time.
Take time.
Lakini nikiwa na simu yangu ya Samsung nachukua SSD ambayo ya Type C, nachomeka SSD, nasoma katika Android, nafanya kucopy katika nini, na copy katika SSD, nahamisha kwenye laptop, nafanya edit.
Unaendelea kuedit.
Yes.
Wow. Kwenye kutengeneza content kuna pre-production pamoja na post-production. Kurekodi, kuandaa seti na kurekodi na kila kitu, na upande wa editing mpaka kutoa content. Ni sehemu ipi ambayo una enjoy zaidi?
Na enjoy zaidi, huwa siandai.
Yes. Yes.
Huwa napendaga kufanya kitu on the spot.
Yes.
Ila na enjoy zaidi kwenye kufanya editing. Nikifanya editing ndo na enjoy zaidi pale, kwa sababu pale na sikwambia mtu hakuna kitu ufanye editing afu ume relax.
Yes. Okay. Una visualize, yes, yes.
Sometimes una play kidogo nasikiliza. Na pia watu hawajui. Vijana, investini kwenye equipment. Ukiwa na monitor kubwa curve, umefunga pale ina speed, umefunga kama ni rig, building PC, just imagine ina RAM GB 32, ina RTX ama GTX 3060, sawa, ina Core i9 generation ya juu kabisa, display, yani ukitouch hata kama ni file ni 4K, hii hapa uko sehemu kuna AC, sawa, speaker moja unasikia ile sound vizuri, I say una edit kwa kuenjoy sana.
Yes. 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 Una enjoy, yeah.
Na watu wajui, sometimes unaonaga kwa wenzetu unakuta na monitor mbili, monitor moja imekaa horizontal, nyingine imekaa vertical.
Yes. Yes, iko vertical.
Ile vertical inakusaidia kwa ajili ya kuedit reels.
Yes.
Kwa hiyo ile clip ya reel unaieditia huko, unaona katika ukubwa.
Unaeditia kwa yes.
Kwa hiyo una enjoy.
Kutengeneza content yako.
Una enjoy sana.
Wow. Maybe labda kama una chochote cha kumalizia kabla hatujamaliza session yetu. Kamera yako hii hapo, ongea na vijana.
Vijana, mambo vipi? Hope mko poa na mpo good kinoma noma. By the way, asante sana kwa Joel Media leo kupata nafasi ya kukaa hapa. Lakini kikubwa ni kwamba kama ni mtu ambaye uko Tanzania, Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, unahitaji kujifunza kwenye masuala ya production, masuala ya digital. Mimi sio mwalimu, Joel yeye ni mwalimu. Kwa hiyo unaweza kumcheck kwenye platform zake zote pale, atakupa fee, utajifunza vitu vingi sana. Na kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu baada ya kuwa umejifunza, hakikisha unatengeneza nguvu ya kuinvest katika vifaa. Usiseme haiwezekani, inawezekana. Wewe jipige pige tu kwa baba, shangazi, mjomba, nini. Kuna mmoja atakukataa, kuna mwingine atakukubali. Yule alokukataa siku ukiiva atatamani hata siku moja umtumie vocha na wewe utavunga. Lakini kikubwa ni kuinvest katika vifaa na kujua ni kitu gani ambacho kinauza. Sio kila kitu kinauza.
Sure.
Kuna vitu ambavyo vinauza, vingine haviuzi. Ukifanya hivyo kwa kijana, na usifanye kitu kwa sababu Joel anafanya. Fanya kitu kwa sababu nakiweza.
Yes, for sure.
Na mtafute ambaye anaweza zaidi, muige. Ndio wewe utazalisha kitu kizuri zaidi.
Kabisa.
Lakini usifanye kwa sababu fulani anafanya. Hapana. Je, unakiweza? Mimi naweza kucheza mpira, basi mimi namwangalia Cristiano Ronaldo ama Messi kwa sababu yule anajua zaidi. Kwa hiyo nita add vitu kutoka kwake. Na kingine, usifanye kama ni editing. Hichi ni kitu ambacho nisahau kuambia.
Yes.
Usifanye editing za ujanja ujanja. Ukiwa unafuatilia watu wanafanya editing na vitu vingi sana. Umeelewa?
Yes.
Watu sisi wabongo tunajifanyaga tuna ujanja ujanja sana.
Yes.
Hapana, kuna visoftware vinauzwa. Invest hivi ni moja kati ya nini, invest, nunua, kuna plugins, kuna nini.
Yes.
Kwa mfano mimi na invest time kununua DaVinci, wana panel yao moja hivi ya kufanyia color. Sijui kama ushawahi kuiona hii.
Yeah. Yes, naifahamu.
Ile sasa just imagine ukiwa nayo ile. Utakuwa na touch, unakuwa unapata touch fulani hivi nzuri sana.
Inakuwa unyama kabisa. Yes.
Kwa hiyo invest katika time kujifunza na azalisha kitu kizuri.
Yes.
Voila.
Wow, guys, huyo ndo Snash. Hapa hapa tayari tumeshapata tangazo. Bwana, umetisha sana, na ulivyokuwa unasema kuinvest kwenye vitu vidogo vidogo ni muhimu sana. Currently nimekuwa exposed kwenye moja ya plugin au extension ambayo inaitwa Firecut. Imekuwa developed na Ali Abdaal, moja ya content creator mkubwa sana, yuko London.
Okay.
So nimekuwa nikiexplore na very soon nitashare video kuonyesha namna inavyofanya kazi, na mimi nimeweza kupata subscription yangu na enjoy vitu vingi. Kwa mfano video kama hii ambayo tumetumia kamera mbili, mimi naipanga kwenye timeline na iambia AI ya Firecut iweze kukata clip zote cut by cut by cut, kwa maana kamera ya huyu anavyozungumza kila kitu kinakuwa sawa. Naondoa silences zote kama kuna ukimya, naweka transcription kwa maana caption. Tena wanaweka mpaka lugha ya Kiswahili. Moja ya kitu ambacho nimeenjoy sana.
Hiyo Firecut.
Yes, Firecut ni superb sana.
Naomba sasa nilikuwa na struggle sana kupata AI ambaye anaweka subtitles za Kiswahili.
Ni superb, yes. Ni inafanya vizuri kwenye Kiswahili, although kuna some editing kidogo ambazo inabidi ufanye, lakini ukizungumza Kiswahili ukaambia itafsiri kwenda Kiingereza ni superb, haikosei hata neno moja.
Mimi nataka sasa ya Kiswahili kupeleka Kiingereza.
Yeah. Ni superb, ndio hii sasa nakwambia.
Subscription yake inakuwaje?
Pro anaanzia $9, kuna $24 na yes, so unaweza ukanunua, na by the way mimi na affiliate link, kwa hiyo kama mtu anataka kuipata hiyo nitaweka link kwenye description hapo, utapata discount ya 10%.
Sio $9 Netflix hiyo package. Mimi naomba hiyo link nitumie sasa hivi katika WhatsApp. Nikitoka hapa nikafanya subscription ili niweke video fulani.
Yes. Yes.
Kuna video fulani nimeipandisha sana lakini nahitaji sana
Caption ni game changer.
caption.
Mimi nimefurahi kwa sababu ameinclude lugha ya Kiswahili ambazo nyingi Adobe wanayo, lakini haina lugha ya Kiswahili. Kuna moja inaitwa Autopod.
Zipo nyingi lakini Kiswahili hakuna, Kiswahili kina struggle.
Ziko nyingi, yes, lakini Kiswahili, yes. Na ona wamejitahidi, na by the way wanazidi kuimprove. Kuna vitu vingi, chapters, unaweza ukaadd chapters kwenye video zako. Unaondoa hizo silences. Kama kuna sehemu ulirekodi ukakosea ukarudia, unaweza kuondoa repetition. Unaicustomize, bwana, hapa nimekosea, inakuletea option hii ndo nzuri zaidi, unachagua, unaondoa.
Naomba linki Bwana Kadaga.
Basi guys, tutakutana tena kwenye video nyingine. Usisahau kusubscribe, lakini share maoni yako, umejifunza nini na umeenjoy nini kutoka kwa Snash. Lakini pia mfuatilie kwenye page zake Instagram anatumia Snash TZ, lakini pia ana channel yake ya YouTube, ana content zaidi ya 400 kwenye channel yake, na utaweza kujifunza kuhusiana na teknolojia. Naitwa Joel Kadaga, see you next time.
Bye bye.